Gavana wa kaunti ya Tharakanithi Muthomi Njuki anaunga mkono hatua ya serikali kuu ya kupunguza mgao wa fedha za kaunti kama alivyopendekeza Rais Uhuru Kenyatta ili kuziba pengo la bajeti ya kitaifa. Hata hivyo, Gavana Njuki ameelezea wasiwasi wake kuwa hatua hiyo itapunguza kasi ya baadhi ya miradi ya maendeleo katika kaunti. Njuki alikuwa akizungumza katika makao makuu ya kaunti hiyo huko Kathwana alipokuwa akizindua bodi ya kudhibiti.
Unajua serikali saa hii haina pesa mingi ya kulisha watu, tuko na shida. Kuna shida ya pesa. Tunasikia kuna 16% imepunguzwa ikakuja 8%. Ni kwa sababu iko nini? Iko shida. Na usifikirie tunasikia raha sana. Even as we talk here, counties za Kenya mzima tumepunguziwa 9 point something billion, which means 10 billion. CDF nilipiga hesabu nikaona every constituency we lose 21 million. So we must work within our lean budget and ensure that we deliver the services. Lakini hata wananchi pia nauliza sasa waelewe kwamba ile maneno yote mingi ambaye serikali limekuwa imeweka ikasema mula huu, maybe we are going to do it in phases, kwa sababu we must tighten our screws.
Kwingineko, naibu gavana wa kaunti ya Vihiga Dr. Patrick Saisi anawataka wabunge kuunga mkono mapendekezo ya Rais Kenyatta kuhusu ushuru watakapojadili waraka huo hapo kesho. Kulingana naye, kuongeza ushuru ndio njia pekee ya kulipa madeni.
2014, we had a ceiling of 1.3 trillion for the government to borrow. But then our parliament, national parliament, raised it to 2.5 trillion in 2014. And therefore, the MPs should not protest if the money they are taking away from them is going maybe to do something else. Because I think that the president is doing what we call balancing act about development at the same time paying the debt.